Ukizungumzia moja kati ya watu ambao wanaipenda Yanga, kuithamini na wana mapenzi ya kweli, basi ni huu jamaa ambaye anaitwa Ngosha Yanga. Kuna kitu ambacho nilikuwa namuona kila siku anacho, lakini nilikuwaga sijui ni nini na ndani yake kina nini. Nilikuwa namuona anatembea na bunduki, lakini hiyo bunduki leo nimebaini imeandikwa jina la Makambo. E bana Ngosha, vipi?
Safi, habari bana.
Shwari.
Safi kabisa.
Kwa nini risasi yetu ambayo wanatembea nayo ambayo ina logo ya Yanga mwanzo mwisho, kwa nini umeandika jina moja Makambo na wakati Yanga kuna wachezaji kibao hapo?
Da, yaani unajua mapenzi sawa, ni sawa napenda. Yaani wachezaji wote nawapenda, ila mtu mmoja anaonipa raha, anaonikosha na lala na raha, yani nalala kila mechi, off the match anatupia goli ni Makambo. Ndio Makambo kutengeneza moja, yani moja ya sanaa, yani kama hata kama anapoenda sehemu nimtangaze kwamba ni mtu ambaye ni shujaa mkubwa sana ndani ya timu ya Yanga, yani ambaye anaifanya Yanga kila siku tuwe na mafanikio makubwa kwa kila kunapokucha anazidi kuwa na kiwango kikubwa sana.
Wewe unahisi Makambo ndo mchezaji bora katika kikosi chote cha Yanga?
Sasa kusema bora bora nani peke yake. Unajua unapotengeneza mboga lazima utie nyanya, kachumbari na kila kitu ndio mboga iwe yenyewe. Huwezi kuweka kitunguu tukasema mboga tamu. Lazima mix vitu vingine. Sasa kuna vitu ambavyo vinamixiwa na yeye ndio anaonekana yeye ni bora zaidi kuliko yeye. Yaani ni Makambo yule ni zaidi ya Makambo.
Ngosha Yanga, wewe ni mmoja kati ya watu ambao dunia inakufahamu. Wewe ni shabiki damu kabisa wa timu ya Yanga. Unaweza ukatajia wengine mashabiki watatu kindakindaki wa timu ya Yanga?
Da, wako wengi sana ni ile kwa watatu ni baadhi ambao unajua ambao unataka wewe. Yanga kila mshabiki namba 1 wa Yanga. Huyo Billy Sebenge ndio namba 2 huyo. Akifuatwa na Leki Gosi ambaye ni mshabiki wa Yanga lia lia kindaki ndaki.
Leki Gosi.
Ila Billy Sebenge huyo ndio mwenyewe na mpaka kwenye uwanja yule. Tuangalie na mechi ya Simba Yanga. Kila mechi ya Simba Yanga huwezi kumkosa.
Unawazungumziaje Simba? Simba.
Simba ni kama mboga tu bana, ambapo kipigwa goli la moja na lia tu basi imekuwa ishatoka tayari bana. Haoni tabu yani.
Unaizungumziaje mechi ya leo dhidi ya Yanga na Mbeya City? Unahisi Mbeya City watatoboa?
Da. Yeye kasema kwamba nimevuka milima mingi sana mpaka mlima Kilimanjaro. Hii mechi ni ndogo sana ambayo hata kwa kiganja haijai. Kwa sababu ni timu kibao ambazo nimepambana nazo na hii ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo ndugu yangu sisi yaani yeye mwenyewe ajiandae tu. Ajiandae kama wengine wameweza kunyolewa yeye atie maji. Yaani kifo chake kinakuja leo ndio unamaliza mchezo wa kwanza wa pili malize kwa kwanza. Mwanza mwenyewe anaenda kulambalamba tu basi rekodi kwenye jua kali na iruka mwenyewe kwa hero ubingwa na pointi 3 nachukua na jikita keleni. Raundi ya kwanza imeisha bila kufungwa.
Unaweza ukacheza mziki kwa sababu ya Yanga, ukafurahi kwa sababu ya Yanga.
Sio kwa sababu ya Yanga tu, kwa sababu ya timu nzima. Yaani nacheza mziki mpaka mwenyewe nashangaa. Huo anacheza mziki mpaka na kwamba anajichetua mimi na familia na mke na watoto wawili. Ila unapofikia kwenye hatua kujichetua mtu ajichetua. Unajichetua kweli kweli, yani kweli kweli. Kweli kweli.
Unaweza kuonyesha mfano wa the way jinsi ambavyo unajishetuaga.
Da, mfano upi za no, kama nafasi ndogo hii au tufanyie wapi? Unaona kama make hapa patoshi hapa. Hapa patoshi hapa.
Ikitokea mshabiki wa Simba anakuja kwako amevaa jezi, hana sehemu ya kulala, unaweza ukamhifadhi?
Yaani ndugu yangu, sasa na Simba nakuja kwako. Wewe unaweza kumhifadhi Simba ndani? Hiyo kitu ambacho ni hakiwezekani. Kwa hiyo si wewe bwana ushasema mnyama tayari Simba. Kwa hiyo familia yangu itajihami. Baba mwenye nyumba pambana, mimi pambane bwana. Nitampiga 2-1 au 2-2 atakala out mimi ndio unafunga mlango na lala. Wala wewe kuibisha mnyama ndani kwangu bana hata siku moja. Mwenyewe anajua huyu. Hapo ninakuwa adui. Kwanza hivi kusogelea kwangu. Kwanza tajia na silaha. Kwanza beba silaha yangu kwanza nayoitegemea Makambo namba 19. Alafu baadaye ndio kupambana naye mwenyewe. Kama kitu tumia kibuyu. Basi ndio kwa mchuli imeshaisha tayari.
Bana, huyu ni Ngosha Yanga alialia, amesema yeye shabiki wa Simba hawezi kukanyaga nyumbani kwake na hawezi kupewa hifadhi. Lakini tunaona Ngosha Yanga, tunaona kwamba mashabiki wengi wa Yanga huku wapo. Ukija Mbeya City utawakuta, ukija Mwanza utawakuta kama Yanga inacheza. Hivi timu au kikosi kinatoaga kiasi chochote kwa sababu ya kuwapa mashabiki kwenda mikoani?
Unajua kuzungumzia swala la kusafiri na timu, kwenda na timu sehemu tunakwenda. Unajua kutokana na hali ya timu yetu na hali ya klabu yetu, tunajua toka mwanzo, unajua Yanga haiko vizuri, labda iko kwa enzi za Manji alivyokuwepo mwenyekiti wetu, tulikuwa tupate hofu na aina yoyote. Mshabiki unajua kaji ukatoka ukapewa nafasi ya kusafiri na timu ukaenda mikoani wapi na wapi. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mashabiki yatulia, hali ngumu sana, unajikuta uchumi wa kimaisha ni mdogo na hali mbaya mtaani. Hii kwa sababu una mapenzi na timu yako, umekunywa maji ya Yanga, unagaragara, unalialia, una nini, una nini, unafanya nini, lakini inabidi ikugharimu tu utoe lako mfukoni, usafiri na timu kwenda kuipa hamasa. Na pote hapo unajua timu, mshabiki ni moja ya nani ya msingi katika uwanjani. Alafu kukosekana mshabiki kwa sababu timu haifanyi vizuri. Kwa sababu sisi tunajitahidi hata kama timu yetu ni omba omba, si nini kibakuli, si nini. Sisi mashabiki tuko bega kwa bega na Yanga. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga daima.
Yanga daima. Una Abi juzi kati Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa Yanga ambaye anapokea sifa nyingi sana kwa watu. Inasemekana aliondoka na sasa amerudi. Unachukuliaje ujio wake wa kurudi Mwinyi Zahera katika kikosi cha timu ya Yanga?
Cha kwanza naweza kushukuru kwamba mashabiki wa tumekuwa na umoja mpaka kocha anarejea hapa Tanzania. Ni kwamba matumaini yetu na maombi yetu ni kumwombea Mwinyi Zahera aende salama au salama kusudi aje katika kikosi cha Yanga, kwa sababu ni kocha ambaye tumeona na mapenzi ya klabu yetu, tumeona na mapenzi ya wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tumeona ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza amjalie aende kama hizo mambo yake, akirudi basi tutajua nini tutafanya. Na kweli nimeshukuru amerudi tarehe 26 na tarehe 27 kwa safari na timu, na tarehe 29 tunacheza ambao ni leo Jumamosi, tunakikita ndani ya Mbeya City FC. Yaani kwa maana kwamba ndugu yangu, yaani mechi ya leo ndugu yangu hata sifikiri kuwaza, kwa sababu hao wengine wote tumemaliza, bado huyu tu mmoja hapa mmoja ni mchache sana, kwa sababu mimi tumaini ya kushinda. Hapo wafungaji wangu pale mbele sipate hofu, na mshambuliaji wawili ambao ni matata sana.
Wa kwanza
Wa kwanza anaitwa Makambo, mtu mbaya sana, mshambuliaji hatari sana huyu.
Makambo
Makambo mtu mbaya. Kuna mtu mmoja ambaye katokea bench kwa majeruhi sana kwa muda mrefu, anaitwa Mzoa Magoli, Mzoa vichwa, Mzoa nani, anaitwa Tambwe Magoli.
Tambwe
Mshambuliaji hatari sana, kwa sababu sina shaka na kikosi changu. Alafu pale katikati kiungo wangu pale kiungo pale nikimweka Fei Toto.
Fei.
Fai so Fei, Fai Toto. Yaani Fai maana ni fire. Fire, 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 Fai Toto, fire. So Fei, fire, fire. Kwa mtoto ni fire yule. Sikufichi. Akipokea mpira ajibu, mtoto anafanya vizuri sana, mtoto atafikisha mali club nani timu ya Yanga.
Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata updates zote za kijanja ambazo zinakuwa zina happen hapa town. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction. If you feel me, follow me. Degree.